Mmoja kati ya marapa ambao wanaishi maisha expensive sana ni huyo mwamba ambaye anaitwa Travis Scott. Of course amekuwa na madili kibao kibao kama Jordan, McDonald's na madili mengine kibao kibao ambayo anafanya awe ni miongoni mwa rapper ambao wanamiliki mkwanja mrefu, mijumba ya kifahari. Ukiingia Los Angeles bwana, ana ma real estate kibao. Umeona bwana, mahoteli mveme, mijengo tu ya kawaida, anazungumza mi mansion ipo ya kushato, au sio bwana? Lakini pia anamiliki Lamborghini ya gold, anamiliki choo cha gold, yaani vitu kibao ambavyo nikivitaja hapa tutamaliza siku nzima hatujamaliza. Utajiri wake ni zaidi ya mabilioni ya fedha, lakini maisha ambayo anaishi ni ya kawaida mno. Watu wamekuwa wameuliza mkwanja wake unaenda wapi huyu jamaa. So Travis Scott yeye, moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni mtu ambaye amekuwa na mtu ambaye haishi maisha kama ambavyo mastaa wengine wanaishi, kama tunaona jinsi ambavyo Rick Ross anaingia kwenye headlines kwa kufanya manunuzi ya gharama, saa za bei kali na wasanii kibao kibao kutokea Marekani, hasa marapa. Wapo ambao wanasema kwamba marapa wengi kutokea Marekani wametokea kwenye maisha magumu sana, so ikitokea wanashika mkwanja, michongo ya kuflex na kuboo inakuwa gani mingi kinoma noma, lakini kwa Travis imekuwa tofauti sana. Yani miongoni mwa watu ambao anaishi maisha ya kifamilia zaidi, yani baba anaishi kwenye misingi ya kumlea mtoto wake, sio maisha ambayo kama ambavyo mastaa wengine wanaishi. Lakini pia kwenye shows ambazo anafanya amekuwa anaingiza mkwanja mrefu kiasi ambacho watu wamekuwa wakimlinganisha na Kanye West. Kanye West ni miongoni pia wasanii ambao anaingiza mkwanja mrefu na marapa ambao wanamiliki kibunda kinomanoma huko Marekani. So nataka nisikie kutoka kwako, kati ya Travis Scott na Kanye West, nani ambaye ana mkwanja mrefu? Mimi naitwa Bido Brain. Until next time, bye bye. Isn't it?